Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtu mzima Harmonize, aka Jeshi, aka Konde Boy, aka Tembo, aka Bakhresa pamoja na aka zote ambazo unazifahamu wewe, ambaye anatimiza umri wa miaka 28. Mimi naitwa Shineda himself na niko hapa kwa ajili ya kukupa mambo matano ambayo tayari ameshafanya mtu mzima Harmonize kwenye miaka yake hii 28. Namba moja ni kutoka WCB. Haikuwa kazi rahisi kwa Harmonize kutoka WCB. Unaambiwa wakati anatoka alilipa takriban shilingi milioni 600 ikiwa kama ni makubaliano ya kuvunja mkataba na WCB. Pesa hizo alizilipa baada ya kuuza baadhi ya nyumba zake na pesa nyingine alichangiwa na meneja wake Jembe ni Jembe, na inadaiwa kuwa pesa zingine alimlipia aliyekuwa mke wake Sara kutoka Italia. Inasemekana dada kidogo Doni yuko vizuri kwenye masuala ya pesa, naye alimchangia Harmonize kulipa hizo milioni 600 ili kutoka WCB, pamoja na pesa zingine ambazo alikuwa amezilipa kutokana na deals ambazo amekuwa akizifanya. Kitu cha pili kikubwa ambacho ameshakifanya Harmonize kwenye kutimiza miaka yake 28 ni kuanzisha lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa baada ya Harmonize kutoka WCB akaanzisha hii lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide ambayo kwa sasa inafanya vizuri kwenye game na ikiwa inasimamia vichwa vya wasanii wakali kwenye Bongo Flava kama Kili, Ibra, Angela, Chidi na Country Wizzy ambaye ametoka kwenye lebo hiyo siku za hivi karibuni. Kitu cha tatu kutoka kwa Harmonize ni kudeti na mastaa wakubwa ndani na nje ya nchi. Usisahau kuwa kwenye ishu za mahusiano Harmonize tayari ameshatembea na Jacqueline Wolper kuanzia mwaka 2016 mpaka 2017. Jacqueline Wolper tunajua ukali wake kwenye masuala ya filamu na mmoja kati ya mastaa na watu maarufu kwenye entertainment industry nzima kwenye nchi hii ya Tanzania. Kitu cha pili kwenye kudeti na mastaa, tayari Harmonize pia ameshadeti na Kajala mwaka 2021 na akaachana naye mwaka huo huo 2021. Cha tatu kingine kutoka kwenye ishu zake za kimahusiano, tunajua kwamba Harmonize alifunga ndoa na mrembo Sara kutoka nchini Italy na baadaye akaja wakaachana. Na kingine kwa sasa ana date na Brianna, mrembo huyu kutoka nchini Marekani. Kitu cha nne kutoka kwa Harmonize kwenye kutimiza miaka yake 28, ikumbuke kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii wale wa mwanzo mwanzo kuachia EP hapa nchini Tanzania. Ikumbuke mwaka 2019 wakati ipo WCB aliachia EP yake Afrobongo ambayo ilikuwa na ngoma za moto sana. Ngoma hizo zilikuwa ngoma nne kama ni Teke, Kainama, Show Me What You Got, Tepeta pamoja na kuwa nominated kwenye tuzo za MTV mwaka 2019 baada ya kutoka WCB. Cha tano na cha mwisho leo kuhusiana na Harmonize kwenye miaka yake 28 ni ushiriki wake katika ishu za kiserikali. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wana ushiriki mkubwa na mzuri sana kwenye ishu za serikali pamoja na viongozi na taifa kwa ujumla. Ikumbukwe alikuwa na ukaribu na hayati Magufuli ambaye alimsaidia kutoka WCB wakati alipowekewa vikwazo na lebo yake hiyo ya zamani wakati anataka kutoka. Pia kwa sasa yuko vizuri na Rais Samia kwenye shughuli za kujenga nchi, shughuli za kiserikali na ushiriki wake kwenye ishu hizi za hafla za kitaifa na nini. Harmonize anaalikwa sana, anaenda na perform kutokana na ushawishi wake mkubwa na vitu vingine kama hivyo. Mimi haya yalikuwa yangu kuhusiana na mambo matano ambayo ameyafanya mtu mzima Harmonize kwenye miaka 28. Wewe pia unaweza kawa na mambo yako ambayo tayari ameshafanya Harmonize kwenye miaka yake 28 ambayo anatimiza siku hii ya leo. Tuandikie hapo chini chochote ambacho nikumbuka kuhusiana na Harmonize, either mimi nimekisahau au wewe kwa upande wako unaona ni makubwa ameyafanya mtu mzima Harmonize kwenye miaka yake 28. Issue ni simple, ya hapo comment kwenye YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram at EastAfricaTV, Facebook East Africa TV na Twitter ya East Africa TV. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel yetu ya East Africa TV. Bye bye.